Leo mzee wako wa busara nipo kazini kama kawaida, na nimekuwa nikikujuza mambo muhimu sana ambayo unapaswa kuyafahamu. Siku ya jana huenda ukawa umepitwa na jambo kubwa lililotokea huko nchini Marekani, licha ya kwamba kuna vuguvugu ya maandamano yanaendelea huko kutokana na Marekani mweusi kuuliwa na polisi. Tuachane na hayo. Huko nyuma Marekani ilikuwa na historia kubwa sana ya kurusha rocket, na mwaka 2018 rocket inayofahamika kama Parker Solar Probe ilirushwa angani kutoka katika jimbo la Florida. Wanasayansi walisema kuwa ni roketi yenye kasi kubwa kuwahi kutengenezwa katika historia ya binadamu. Operation hii inalenga kufahamu taarifa zisizofahamika kuhusu jua na imeigharimu serikali ya Marekani dola bilioni 1.5. Nadhani nilishawahi kujuza kuhusu bilionea huyu maarufu sana mwenye uraia pia wa Afrika, Elon Musk, ambaye ndoto zake kubwa ni kufikisha rocket ambayo itaweza kuwasaidia watu kupaa katika anga za juu za dunia na ulimwengu wote. Na baada ya miaka 9 ya kuto kufanya launch ya binadamu na America Soil SpaceX, waliweka rekodi kama kampuni inayojitegemea ya kwanza kupeleka wanaanga, yani ISS. Bei ya kuwapeleka wanaanga hao kutoka Marekani ilikuwa kubwa. NASA waliamua kuwalipa Warusi wawapeleke watu wao huko katika anga la juu zaidi. Hii ni hatua kubwa kwenye masuala ya usafiri wa anga za juu na za mbali zaidi zinazoshikiliwa na space travel. Kwa gharama za SpaceX ziko chini kuliko mashirika ya mataifa mengi duniani ya anga. Hiyo iliweza kuonekana katika jaribio la kwanza la kurushwa kwa roketi hiyo ijulikanayo kama SpaceX, imefanya izidi kupaa zaidi. Na siku ya jana tuliweza kuona na kutazama ulimwengu mzima, macho ilikuwa kwenye SpaceX. Kurushwa kwa roketi hiyo ya SpaceX ilitakiwa ifanyike wiki iliyopita, lakini ilisogezwa mbele, kisa ni hali ya hewa kuwa mbaya na anga kuwa na shoti nyingi. Elon Musk toka kukataliwa kuuziwa injini ya rocket ya ICBM mpaka kudevelop rocket yake mwenyewe. Bilionea huyu anaingia katika historia ya dunia na ulimwengu mzima kwa kuweza kurusha roketi kubwa kabisa katika anga za juu na za mbali. Falcon 9 ndiyo roketi ya kwanza na ambayo pia inatajwa kuwa ni roketi ya gharama nafuu sana. Kampuni yake ya SpaceX ambayo ilishirikiana na serikali kupitia mamlaka ya anga ya nchi hiyo ya NASA waliweza kurusha roketi yao ya kwanza siku hiyo ya jana. Roketi hiyo imeonekana kuwa na mafanikio makubwa. Huu ni mfano bora kabisa wa kampuni binafsi kushirikiana na serikali ili kuleta maendeleo ya kisayansi kwa gharama ndogo. Gharama za SpaceX Travel za kampuni ya SpaceX ya Elon Musk ni ndogo sana ukilinganisha na mashirika ya nchi nyingine ikiwemo Marekani. Hata hivyo, Elon Musk ameonekana kutia nia kabisa. Mwaka 2015 aliweza kuzungumza akiwa na Jack Ma, tajiri namba 1 huko nchini China, na kusema kwamba ndoto zake kubwa ni kufika katika sayari ya Mars. Yeye pia alishie kutoa hela zake ili watu wa anga waweze kufanya utafiti katika anga za mbali, na huku ndoto yake kubwa ni kwamba ikifikapo mwaka 2030 basi kutakuwa na makazi ya watu kuishi huko. Lakini utahitajika kuwa na fedha nyingi ili kuweza kuishi huko. Utahitajika kuwa na dola milioni 100 pekee ili uweze kusafirishwa peke yake kupitia SpaceX kwenda katika sayari nyingine. Na vile vile unatakiwa uwe na milioni 1 ili uweze kuzungushwa katika dunia hii ya sasa. Utazungushwa katika anga za mbali kuitazama dunia kwa mbali ukiwa juu kabisa. Nadhani mzee wa busara mtanilipia mimi ili niweze kuenda nikaangalia dunia kwa umbali wa mbali zaidi. Tunajua mlima Kilimanjaro ndo mkubwa hapa Afrika, lakini SpaceX itakufanya uone vitu vya juu zaidi, kama utaweza kuona mlima Everest, kama utaweza kuona Marekani na taa zake ukiwa juu zaidi. Na wewe pia unatamani kufika kwenye anga hizo? Mzee wa busara, sina mengi siku ya leo, ni kuachilie hapa.